2025 Chadema haipo kwenye uchaguzi, si kwa bahati mbaya. Na hili nasema kwa wale ambao sio viongozi wa Chadema. Viongozi wa Chadema wanajua, lakini kwa ajili ya wale ambao sio viongozi, naomba niliseme hili. Chadema haipo kwenye uchaguzi by choice, by design, sio kwa bahati mbaya, sio kwa ajali. Na kuna sababu kadhaa nitataja chache tu hapa ili tujue wale wanaotusema vibaya tuwape majibu once for all. Ya kwanza ni dhahiri Chadema haina uchu wa madaraka kama wenzetu walivyotangaza, na mnawajua ni kina nani. Wenzetu wametangaza tunapoteza nafasi zetu, tulipigania, tulijiandaa kwa ajili ya ubunge. Chadema haijiandai kwa ajili ya ubunge kwa sababu Chadema ni mtumishi wa Watanzania. Chama makini ni mtumishi wa watu, hakiendi kujitumikia wala kujaza matumbo yao wala kutegemea kupata posho nono wala mishahara mikubwa ya bungeni. Tanzania ina mahitaji makubwa sana ya kuongozwa. Nashukuru kwamba angalau wana Chadema, angalau wale ninaowafahamu, hawana uchu wa madaraka na wamejitoa sadaka. Kwa hiyo ubunge, udiwani sio kipaumbele kwao. Lakini ili tupate hayo yote ni lazima tuwabebe Watanzania ili Watanzania ndio watupe hayo mamlaka na madaraka. Kama Watanzania ndio hao wanauliwa na kupotezwa, alafu sisi tunaenda kutafuta mamlaka ya kupata ubunge, tutakuwa tumepotoka na tutakuwa tunaenda kinyume na katiba yetu. Lakini bila shaka mnafuatilia kampeni za walioingia kwenye uchaguzi saa hizi, na msimamo wa Chadema ni no reform no election. Hiyo haina utata. So, hii kauli sio tena ya Chadema, imeanzishwa na Chadema, imechukuliwa na Watanzania, na tulisema hao Watanzania ndio umma, ndio wenye mamlaka, ndio wenye nguvu, sisi ni watumishi wao. Sasa hiyo no reform no election, msimamo huu ni mtakatifu. Naomba nitumie, ni msimamo mtakatifu. Wengine wanaubeza, wacheni waubeze. Kwa Wakristo wanajua watakatifu duniani daima wanabezwa. Watakatifu wanabezwa kwa sababu wanajikita kwenye yale ambayo yanampendeza Mungu. Chadema tumechagua kinachompendeza Mungu, kwa maana ya watumishi, watu wetu, Watanzania wetu, umma wetu uweze kunufaika na huduma za Chadema. Hiyo ni kazi takatifu kwa umma. Wale vyama ambavyo havijali nguvu na mamlaka ya umma tuwaache tu wapokee wao wanavyotaka, wala tusikatishwe tamaa. Sisi tunajua tunalenga nini, na tunapozungumza no reform no election tunajua tunazungumza nini. Lakini mimi ambaye pamoja na viongozi wakuu tumezunguka nchi nzima, na Brenda ulikuwepo, uliona kila tulikopita, agenda ya no reform no election si tena agenda ya Chadema, ni agenda ya Watanzania wote. Na naposema wote, sio Watanzania wa Chadema tu, ni Watanzania wa vyama vyote na Watanzania wasio na vyama. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane.
Tango
Mbona mimi sionekani?
Samahani, nakatizwa na kitu kingine ambacho sijui ni nini. Tushirikiane, tuungane wote. Lakini hebu tazama maajabu ya kampeni za mwaka huu. Hebu tazama, sijawahi kuona, nimeshiriki kampeni nyingi sana. Mimi nimeanza kuchagua mwaka 75. Nimeanza kuchagua uchaguzi wa mwaka 75. Sijawahi kuona haya ambayo safari hii nayoona. Natoa mifano michache. Vyama, hasa chama tawala, haitamki masuala muhimu kama haki za raia. Vipo vyama ambavyo vinapapasa tu, tutatumikia, tutawaletea nini, tutaletea nini.
Watanzania wanahitaji ushirikishwaji. Watanzania wanataka tupange pamoja. Watanzania wanataka usiwapikie ugali, wape unga, wape kuni, wapike wenyewe, watakula. Lakini vyama vyote vinataka kuwaletea na kuwalisha kama panzi. Kwa hiyo nadhani hilo tulinot la kwanza. CCM yenyewe imekuja na ilani yake, nadhani wengi mtakuwa mmeisoma. Mimi nimesoma neno kwa neno. Inaorodhesha tu litania ya tutafanya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Alafu ni coordinated wapi, watafanya vipi, tuta verify namna gani, wananchi wameshirikishwaje, yote hayo hawayasemi. Nitalirudia hiyo baadaye. Lakini kampeni za Samia hutasikia masuala ya msingi ambayo ni kansa katika nchi yetu. Lengo la kampeni duniani kote ni kutibu magonjwa mbalimbali ambayo tunayo, sio magonjwa kwa maana ya kansa, sijui dialysis kwa ajili ya watu wenye figo. Hapana, magonjwa yanayoibana taifa. Taifa inapopitia kwa kawaida kuna magonjwa yanaitwa magonjwa ya taifa. Natoa mfano, magonjwa ya taifa kwetu ni nini? Rushwa ni ugonjwa mmoja ambao kwa taifa hili ni pigo kubwa katika nchi yetu. Upigaji wa rasilimali za taifa, wizi. Hutasikia uuzaji wa rasilimali za nchi kama bandari, misitu yetu, ardhi yetu. Utadhani sisi hatuzai katika taifa hili, kwa sababu taifa lolote linaloongezeka, linalokuwa na vijana, linafikiria rasilimali za taifa zitatunzwa namna gani ili iweze kunufaisha kizazi na kizazi. Hutasikia hayo. Lakini hata yale yanayotajwa nayo yanachekesha. Kwa mfano, Samia anakuambia hatutazuia tena mwili wa marehemu hospitalini kwa sababu ya kutolipia gharama ya hospitali. Ni aibu. Yaani hiyo ndio ajenda kwenye kampeni. Badala ya taifa kuangalia na kuona mzizi wa kwa nini kwanza mwili unabaki hospitalini bila kulipiwa, kwa sababu wote sisi tunajua, isipokuwa sisi haijui kwamba ni kwa sababu gharama za hospitali hazishikiki. Wao wana uwezo wa kujitibu kwa mabilioni, lakini sisi hata shilingi 100,000 shida. Mama mjamzito hata kujifungua 150,000 shida. Wapi unasikia Rais Samia akiyazungumza hayo? Sasa kwa sababu tunaweza kuyarudia baadaye, nimetoa mfano, mtaongeza mifano mingine, lakini yale mambo ya msingi ya Mtanzania kwenye kampeni ya Samia hutayasikia. Nikiacha hilo, niseme kama nilivyoanza, makatibu wa kanda ndio injini ya uongozi ndani ya Chadema, ndio injini ya uongozi ndani ya Chadema. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi vijana wangu, viongozi wangu wa kanda wanapaswa kuwa nayo. Kwanza ni mfano wa uadilifu. Huwezi chama hichi kikawa kama katiba yetu inavyosema, na leo mnazungumzia hata mambo yaliyoko kwenye bendera yetu. Weupe wa bendera yetu ni alama muhimu sana. Usafi wa viongozi, tujihoji, tujiulize, sisi tuko safi kiasi gani, ili watu wakitutazama waone mbingu, waone utakatifu, kwamba hiki ndio chama ambacho hata Mungu anakipenda. Hakiko kwenye uchafu, hakiko kwenye rushwa, hakiko kwenye ubadhirifu. Nyie ni mifano na wasaidizi wenu mpaka chini, na ngazi zote mpaka chini, na ngazi zote kwenda juu vile vile. Kwani lazima tujiangalie sisi kwa kuangalia alama zetu za katiba, tusiwe tumeziweka tu, ziwe na maana na ziweze kusimamiwa katika utendaji wake. Kanda ni vyombo vya msingi wa kusimamia utendaji ndani ya Chadema. Hivyo kanda kwa mwaka huu ina majukumu makubwa la kusimamia, na la kwanza ambazo viongozi wote toka juu, lakini tukumbuke wenye watu ni nani. Heche yuko, Heche hana watu, amening'inia kule juu. Sitaki kumshusha, sitaki kumdogosha, lakini watu mnaishi nao nyie. Heche anakwenda kwao mara moja moja. Zakaria, nikikwambia wewe ndio engine kwenye kanda yako, kwa sababu kanda yako ni mikoa mingapi? Mitatu. Mikoa mitatu unaweza kuzungukia kila baada ya miezi kadhaa, na una watu wa chini yako ambao una command directly shughuli zao. Kwa hiyo ninapenda kusisitiza, kama tunataka no reform ifanye kazi, basi hatuna njia, hatuna njia hata kidogo. Brenda, utanionyesha alama kama nakaribia mwisho wangu. Hatuna njia hata kidogo isipokuwa kulead watu wetu katika program ya no reform no election. Nimepiga kelele mara nyingi, Zakaria, nimeongea na wewe. Sasa leo imekuja kwa njia ya chama. Chama inasema kuanzia tarehe 3 kesho tuanze kuvaa nyekundu ya chama kila mahali ili tuonekane kwa macho, kwa sababu ukiweka kitu kizuri kwenye uvungu wa kitanda jamii haitafahamu. Lakini sisi tunachosimamia, ukiangalia hapo kwa Brenda, kuna nyekundu hapo kwenye kifua chake na kwenye mikono, lakini kwenye kola yake ni nyeupe, alama iliyoko kwenye bendera yetu, usafi, utakatifu wa Chadema. Maana yake haitaki doa lolote, haiwezi kumhujumu mtu hata kwenye ardhi. Hata tutakaposhika ardhi tunataka kufuta haya yote wananchi wanalalamikia kwa chama tawala. Sasa nadhani vyama vyetu viko na hivyo vingine vinazunguka, na hakika sasa hivi wanauza sera zao, wanauza vipaumbele vyao, lakini Watanzania sio wajinga, wanawapima, wanaangalia nani anataka nini. Ndio maana mikutano ya Samia ni malori. Samia anahutubia malori, sio binadamu. Binadamu walioko ni recycled. Niliobserve wakati mkutano wa Dar es Salaam, waliletwa watu kutoka mikoa mbalimbali as far as Dodoma, ambao nimewaona mimi toka Arusha na Tanga. Lakini tazama, baada ya kutokea Dar es Salaam wakielekea Morogoro, watu wale wale wamekuwa recycled, wamekuwa recycled. Maana yake nini? Maana yake wananchi kwenye eneo moja hawajitokezi kwa sababu hawaridhiki na CCM, isipokuwa wale wanaolipwa 5,000 5,000, isipokuwa wale wamepewa chakula, wale wamepewa kama ni mamalishe, hiyo inaitwa kausha damu na vitu vya namna hiyo. Wananchi wanajua hawaendi kwa sababu wanajua chama chao haijashirikishwa. Chama chao wanachokipenda hakiko kwenye shughuli ya uchaguzi mwaka huu. Kwa hiyo wananchi hawaridhiki. Najua Brenda akiangalia saa yake muda unakaribia, nikimbie zaidi. Hivyo basi ninachoomba kwetu ni nini? Kanda ndiyo ngazi ya kwanza na rahisi kuwafikia na kuwaelimisha wananchi. Kwa hiyo kila kanda naomba iandae utaratibu mahususi. Kila kanda iandae utaratibu mahususi. Saa hizi tuna programs kwa sababu wenzetu wako kwenye kampeni. Sisi walidhani hatutaweza kufanya kampeni kwa njia yetu na kwa malengo yetu. Hatufanyi kampeni kwa malengo yao, tuna kampeni kwa malengo yetu, na si lazima tuyazungumze hapa. Malengo yetu tuyazungumze kwenye vikao vyetu kule chini, mengine hayasemeki hapa. Lakini no reform no election si siri, kwa sababu hilo sio la kwetu, hilo la wananchi. Kwa hiyo kila kanda sasa itengeneze ratiba Na mimi naamini kwamba mtapeleka ratiba zenu makao makuu ili wajue mnafanya nini, ili kuwe na coordination. Lakini la pili, msimamo wetu wa no reform no election, kila kanda ibuni mbinu mbalimbali.
Hapo unaniona vizuri?
Wananchi wetu bado wanauliza tutafanyaje, mbona wana watu wengi, tutafanyaje ili uchaguzi usifanyike? Haya hatuwezi kujadili hadharani. Hata tulipokuwa tunakwenda hatujadili hadharani. Lakini nimeeleza kitu kimoja, Tanzania haipo katika nchi angalau 24 ambazo mimi nazifahamu zenye sheria ya kumshtaki mtu kama hujaenda kupiga kura. Tanzania ni moja kati ya nchi nyingi, kwa sababu ni nchi 24 kwa utafiti wangu ndio nimegundua. Kubwa ni kama Australia. Australia usipoenda kupiga kura watakushtaki. Hata ukisema naumwa siendi kupiga kura, lazima upeleke vyeti. Tanzania haina sheria ya kumlazimisha mtu kupiga kura. Kwa hiyo kwenda kupiga kura Tanzania hakuna sheria yoyote mwananchi anaivunja. Hakuna sheria yoyote ambayo mwananchi anaivunja. Lakini niseme pia, ili tuweze kufanya hivyo, ili wananchi wetu wasiende kupiga kura, ni lazima kabisa sasa sisi tuteremke chini. Sisi tuteremke chini ili kuwaelimisha watu wetu yale ambayo hawayajui, tuwaelimishe. Lakini tukazane pia na ile fomu ambayo tumeiongea sana. Sina hakika mara ya mwisho zile fomu kwa taarifa tulizopata hazikufika hata 100,000, hatujafika. Na sisi tulikuwa tunazungumzia fomu, angalau kwa tamko la makamu mwenyekiti, tulikuwa tunazungumzia fomu milioni 15. Ndugu zangu, naomba tukazane, hatuna muda mrefu. Hizo fomu sasa hivi watu wengi sana wanaandika barua sehemu mbalimbali, wameandika nchi za Ulaya, Marekani na kadhalika. Lakini tukipeleka na fomu kwamba Watanzania milioni 15 wameikataa CCM, ushahidi ni huu hapa. Nchi hizo ambazo saizi zinashindwa kutuunga mkono, kwa kweli watatuunga mkono sana, watatuunga mkono sana. Lakini la mwisho ambalo nataka kulisisitiza, sisi ni viongozi, kila mmoja katika ngazi yake, na mamlaka ya kila mmoja kwenye katiba yetu yamewekwa wazi kabisa. Hebu kila mmoja atimize hata theluthi moja tu ya majukumu yaliyotajwa kwenye vipengele vya katiba yetu. Leo kabla ya usiku, kabla ya kuja hapa, nilipima kila ngazi na kila ngazi ya katiba majukumu yameainishwa kipengele kwa kipengele, na utakuta sehemu nyingi ni kipengele cha kwanza mpaka cha 5 na 6. Tukitumiza haya majukumu yaliyoko, CCM inaondoka usiku wa leo, kwa sababu hawana cha kuofa. Kazi yao imebaki ni maneno. Mama yenu anasema kwamba atashughulika na matibabu ya figo. Jana hao wengine ambao wana matatizo makubwa, nimejaribu kucheki kwenye hata hiyo document yake kwenye ile ilani kubwa, nimecheki hata wakina mama wajawazito. Kwa hiyo unakimbilia kwenye vitu kwa sababu wananchi labda wanataka kusikia au ni wakubwa ndio wanahusika, alafu wale watu wa kawaida je? Unasema kwamba miili ya watu sasa itaondolewa, alafu baadaye unarudi ndugu wanaenda kubanwa. Sasa angalieni sera kama hizo, Watanzania wamechoka kudanganywa. Lakini la pili, haya mengine yaliyoko kwenye ilani nimepita yote. Hivi ilani si ni kodi ya Watanzania? Kwani mtu yoyote hata kichaa, na Samia nataka nimwambie, hata kichaa mpe hela, barabara atajenga, miradi ya maji atajenga, mradi wa umeme wa kupeleka na kufikisha kila nyumba ya Mtanzania utaenda. Hata kichaa, hatumhitaji Samia, hata kichaa mpe hela, na hela hizo ni mali ya Watanzania.
Ndugu zangu, mimi naomba nimalizie kwa kusema nawashukuru sana. Kesho tunaanza hiyo ratiba ndefu mpaka tarehe 7, na ratiba hiyo ni kubwa. Mimi naomba kila moja, hasa hilo la mavazi, kwa sababu nchi nzima kesho ikiwa nyekundu mpaka Jumapili, nina hakika wananchi wataona ni kitu gani kinafanyika na watatusupport. Saa hizi wananchi tumewaacha peke yao, tukionyesha ishara inayoongea yenyewe, si mdomo wa binadamu. Ishara ya nguo nyekundu inaongea yenyewe na inawatetea watu wetu ambao wamepoteza maisha, ambao hatunao leo. Nawashukuru sana, Mungu awabariki.